Wa saini wa kuanza utekelezaji wa ujenzi wa mfumo wa kutibu maji taka katika jiji la Dar es Salaam utakaosainiwa leo na DAWASA kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kampuni ya Kolon Global Corporation kutoka nchini Korea Kusini yenye lengo la kuboresha huduma za usafi wa mazingira katika jiji la Dar es Salaam katika wilaya za Ilala na Kinondoni. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Waswahili wanasema usione vyaelea ujue vimeundwa. Hii ni kazi kubwa, hii ni kazi nzuri ya mahusiano na kujitoa kwake Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais baada ya kupata nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya ziara ya Korea Kusini kwa muda mfupi sana. Baada ya kumaliza, na mimi nimepata nafasi hivi karibuni kwenda, haijafika hata wiki, tumepata zaidi ya USD milioni 240 na kwa ajili ya uwekezaji kwenye maji taka. Tuwapigie makofi mengi sana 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 serikali ya Korea. Tanzania ina marafiki wengi sana. Nataka niseme ndugu zetu wa Korea Kusini ni marafiki wa kweli wa shida na raha. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Balozi. Sio jambo jepesi uende kwa muda mfupi na muda mfupi huo unapata pesa. Hapa Dar es Salaam zaidi ya USD milioni 90. Nini maana yake? Zaidi ya bilioni 170 zinawekezwa katika jiji la Dar es Salaam katika kuhakikisha kwamba tunawekeza katika eneo la maji taka. Sasa katika swala la uongozi kuna mambo mawili wakati mwingine. Kuna wakati na bahati. Ndugu zangu wenye viti wa serikali za mitaa, nyinyi mmeingia wakati sahihi na mna bahati. Hongereni sana na Mungu awabariki sana. Kwa hiyo kubwa ambalo tunataka kusema, kama tulivyosikia maelezo kwa kaimu afisa mtendaji mkuu wa DAWASA, kuwa utekelezaji wa mradi utakuwa wa kipindi cha miezi 36 na utagharimu kiasi cha dola za Kimarekani zaidi ya milioni 90 kwa maana ya mkandarasi pamoja na consultants, sawa na shilingi bilioni 170, ambapo kukamilika kwake kutaongeza wigo wa upatikanaji wa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam kutoka asilimia 45 ya sasa hadi asilimia 65, ikiwa utekelezaji wa mipango iliyowekwa na serikali kupitia Dira ya Maendeleo ya Taifa 2025, yani National Development Vision 2025. Ndugu zangu, ameeleza vizuri sana CEO wetu wa DAWASA. Mamlaka ya maji ya DAWASA ina uwezo wa kuzalisha maji kupitia Ruvu juu na Ruvu chini zaidi ya lita milioni 300. Maji yale yakitumiwa yanakwenda wapi? Maana yake pasipokuwa na miundombinu sahihi ya mfumo wa maji taka, maana yake yatakuwepo tu humo mtaani, au wakati mwingine mvua inaponyesha watu ndipo wanapopata fursa ya kufungua tu. Kwa hiyo nyinyi viongozi mmepata nafasi, na leo tunaona kazi kubwa ambayo inafanywa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ombi langu waheshimiwa wenye viti, twendeni tukasimamie, twendeni tukafuatilie kuhakikisha huu mradi unakwenda kukamilika kwa wakati. Tumeelezwa maeneo nufaika ambapo Mheshimiwa CEO ameeleza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na waziri wangu wa maji, lakini kwa Dar es Salaam ninaomba hichi kipande nikuachie, unatosha mpaka chenji na baki. DAWASA unawajua vizuri, wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri, lakini wakizingua zingua kidogo nayo wazingue ili waweze kupata joto ya jiwe, mambo yaweze kwenda vizuri sana. Lakini siamini kama mtamzingua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mgeni rasmi wa shughuli hii, Wizara ya Maji imedhamiria kwa dhati kusimamia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya usafi wa mazingira nchini, na tayari miradi ya kimkakati ya usafi wa mazingira imeshaanza kutekelezwa katika mikoa hapa nchini, ikiwemo Mamlaka ya Maji ya Tanga, Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Arusha, Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Moshi, pamoja na mikoa mbalimbali. Miradi yote hii yenye thamani ya zaidi ya mabilioni ya fedha ni kielelezo cha dhamira ya dhati ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuimarisha huduma za usafi wa mazingira nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, Nitumie fursa hii kuwapongeza DAWASA kwa mradi huu mkubwa pamoja na miradi mingine inayoendelea kutekelezwa kama vile mradi wa usafi wa mazingira Mbezi Beach unaotarajia kukamilika Juni 2025, miradi ya uchakataji maji taka maeneo ya pembezoni uliofika asilimia 35 na unaoendelea kukamilika Juni 2025, na mradi wa ulazaji mtandao ya uondoshaji maji taka kwa umbali wa kilomita 56.5 unaotekelezwa katika wilaya za Ilala, Kinondoni na Temeke na unaotegemea kukamilika Desemba 2025. Hongereni sana. Kubwa kwangu mimi, ombi langu, miradi hii yote ambayo tumeianza, twendeni tukaikamilishe kwa wakati. Lakini lingine la msingi ambalo nataka niwasisitize ndugu zangu wa DAWASA, kuanzishwa kwa DAWASA jukumu lake mahususi watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Ni wasii sana visingizio wakati mwingine ama brabra maneno ambazo havina msingi, tuachane navyo. Maji yapo, umeme upo. Wana Dar es Salaam wanachotaka ni maji. Low pressure, sijui nini kimefanyaje, hivyo havihitaji. Hayo ni majukumu yetu sisi ndani, twende tukafanye. Tunathamini kazi kubwa ambayo mnafanya, na ikitokea itilafu ya aina yoyote niwaombe na tuendelee kusisitiza. Wenye viti wa mitaa wapo, mkuu wa mkoa yupo, wakuu wa wilaya wapo, tuwashirikishe ili waweze kutusaidia katika kutimiza majukumu yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninapomalizia hotuba yangu, nipende kumshukuru sana balozi wa South Korea Mheshimiwa Han. Haya mafanikio tuliyopata ni kutokana na ushirikiano mkubwa. Huwezi ukafanya kazi peke yako. Hivi karibuni mimi nilipata nafasi kwenda safari ya Korea Kusini. Tulikutana na wawekezaji muhimu ambao walituahidi kuendelea kuishika mkono sekta ya maji nchini katika nyanja za ufadhili wa miradi na kukabadilishana uzoefu wa watumishi wa sekta ya maji. Miongoni mwa uwekezaji ulioahidiwa ni pamoja na msaada wa dola za Kimarekani milioni 8 zinazoenda kujenga mfumo wa kusimamia huduma za maji kwa maana Smart Water Management System kutoka katika taasisi ya Korea Environmental Industry and Technology Institute KT. Pia kampuni ya K-Water, yani Korea Water Resource Corporation, ambao walikubali kufungua milango ya mashirikiano katika usimamizi wa rasilimali maji, na DAWASA ni miongoni mwa mamlaka ya maji itakayoshirikiana kwa karibu na taasisi hiyo. Kufuatia imani hii ya wafadhili wa maendeleo katika miradi yetu, ni wasii DAWASA usimamizi mzuri wa mradi huu na ukamilishaji wake kwa wakati ndani ya muda uliopangwa ili kujenga uaminifu kwa wafadhili hawa, na katika utekelezaji wa mradi huu pia muwashirikishe kwa karibu na serikali ya mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wa wananchi katika maeneo nufaika ya mradi, kuwapa taarifa za mara kwa mara za maendeleo ya mradi, yani progress report, ili kusiwepo sababu yoyote itakayochelewesha ukamilishaji wa mradi uliopangwa. Tumie nafasi hii pia kumpongeza Consultants Doa kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo ameifanya, na pia sina mashaka juu ya mkandarasi huu Corona. Tumepata nafasi, tumekutana na rais wao, tumezungumza kwa kina pamoja na management, naamini na imenipa confidence kuhakikisha kwamba hii kazi tunaenda kuifanya kwa wakati na kuhakikisha kwamba tunazingatia thamani ya fedha. Napomalizia hotuba yangu, niwahimize wenzangu Wizara ya Maji sasa kujikita kutekeleza miradi ya usafi wa mazingira katika maeneo ya pembezoni, yani peripheral areas zaidi, ambapo miradi ya maji safi imetekelezwa kwa kasi, mfano kama DAWASA mkoa wa Pwani ambao upo ndani ya eneo lenu la kihuduma. Hivyo wataalamu wetu wa ndani wabuni miradi katika maeneo hayo ya pembezoni na muwasilishe mawazo ya mradi, yani project idea concept, ili Wizara ya Maji iweze kutafuta wafadhili kwa ajili ya utekelezaji wake. Nimetoa mfano wa mkoa wa Pwani kwani ndio mkoa unaongoza kwa uwekezaji wa viwanda nchini, hivyo miradi ya uondoshaji maji taka ni muhimu kwa maendeleo ya uchumi wa nchi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi kwa mara nyingine nikupongeze.
Water treatment system Project in Dar es Salaam. I express my deep appreciation for the government of Tanzania and specifically the Ministry of Water, as well as Dar es Salaam Water Supply and Sanitation Authority for making wastewater treatment a priority for Tanzania. This project will be financed by Korea's Economic Development Cooperation Fund, and once it is constructed in about 3 years, it will be able to process about 25,000 cubic meters of water daily. And the wastewater channel will be about 52 kilometers long, running through the districts in Dar es Salaam. This project will be a great improvement to the water and sanitation infrastructure in Dar es Salaam, enhancing the sanitary environment for the livelihoods of the citizens of Dar es Salaam. Furthermore, this will help Dar es Salaam to maintain non-polluted coastlines and waters, making it an even more attractive destination for tourists and, of course, residents. Taking this opportunity, I also wish to congratulate the Korean company Kolong for initiating another important project in Tanzania. Kolong, with their hard work and commitment and devotion for 6 years since 2019, successfully completed Zanzibar Irrigation Project, which was also financed by Korea's Economic Development Cooperation Fund. Thank you. The project constructed 3 reservoirs, drilled 49 wells, and paved and irrigated vast amount of land around more than 1,300 hectares in Unguja and Pemba in Zanzibar. Kolong has a well-deserved reputation for delivering water projects on time and with its advanced technology, and I have great confidence that Kolong will apply to this project the utmost high standard and complete it on time, for which they have a proven track record, and also contribute to the training for local citizens in Tanzania. I also want to emphasize that in addition to Dar es Salaam wastewater treatment project, Korea is supporting similar wastewater projects in Dodoma and Iringa. They are also financed by Korea's EDCF, and the 3 projects will be launched and constructed along a similar timeline. This means they will all finish on time and will be completed and ready to serve the local demands. These projects demonstrate Korea's strong commitment to water and sanitation improvement in Tanzania. In concluding, I wish to once again congratulate the government of Tanzania for undertaking this project, and I'm very glad that the Korean government and Korean company are partnering with Tanzania in this project for the betterment of people's livelihood and the standards of living. I believe that the project will be a significant impact for the people of Dar es Salaam and will greatly improve the infrastructure in Dar es Salaam. Thank you all. Asanteni sana.